Billahi minashaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi ummati Muhammad kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala aliposema warafa'ana laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa idhini yake subhanahu wa taala tunaenda tena kupata yale mazuri na matukufu yake Allah ambayo aliyowekeza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Ndiyo maana tunajinasibisha ya kwamba nyumba ya tiba na dua imejinasibisha na tiba za sunna, tiba za sunna, tiba za sunna ambazo zimethibiti katika kitabu chake Allah, zimethibiti katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa wiki hii ni wiki ya shajaratul ausaj, mmea au mti unaoitwa ausaj au shajaratul khinziran, au kwa jina lingine unaitwa shajaratul hadhi, lakini kwa jina lingine unaitwa shajaratu bambu. Haya ni majina takriban manne haya ambayo yanaelezea mmea mmoja kwa majina tofauti tofauti, ambao ni mmea uliotajwa katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas aya ya 30 baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim. Falamma ataha nudiya min shati'i alwadi alayman fi buq'ati almubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Haya ndiyo mambo maneno yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Anasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, anatuelezea katika Suratul Qasas, anasema falamma ataha, wakati Musa alipoenda kuufata moto, wakati Musa alipokwenda kuufata moto. Angalia hata katika tafsiri ya Tabari, Imamu Tabari utakuta ameeleza katika hali ya namna hiyo falamma ata, falamma ata, yani Musa ennara, wakati alipouendea moto, Musa kuendea ule moto, asema allati anasa min janibi turi, wakati alipouona ule moto katika pembezoni mwa kilima cha Turi, alipoona nudia, alinadiwa au aliitwa min shati ilwadi al-ayman, katika pembezoni mwa jangwa ambalo jangwa hilo likiwa upande wa kuliani kwake yeye Mtume Musa alayhi salam. Akaitwa katika upande wa jangwa hilo fi buqatil mubarak. Tena katika jangwa hilo kuna kijieneo ambacho kina baraka, ni chenye baraka, min shajarat. Kisha katika kijieneo hicho kuna mti, akaitwa an ya Musa, ewe Musa, inni ana Allah, mimi ndiye Mwenyezi Mungu Allah Rabbul Alamina, Mola au mlezi wa walimwengu wote. Sasa katika hali ya kutafsiri maneno yake Allah tabaraka wa taala, wafasiri walipita katika aina mbalimbali ya maelezo mbalimbali wakielezea mti huo. Wengine wakasema ni shajaratul ausaj, ndio ulikuwepo pale.
Wengine wakasema ni shajaratu khinzirani, ndio ulikuwepo pale. Wengine wakasema hapana, ni shajaratul hadhi, ni mmea unaoitwa shajaratul hadhi. Na hata Imamu Tabari katika tafsiri yake aliyosema albuqati almubarakat mina shajari qala shajaratu ausaj, asema unaitwa mti wa ausaj ndio unaoitwa, ambayo waqala Ma'mar an Qatada, Ma'mar naye anasema kutoka kwa Qatada kwamba ule mti unaitwa asa Musa min ausaj, kwamba fimbo ya Mtume Musa inatokana na mti unaoitwa ausaj. Fanya marejeo katika fasiri ya Qur'ani ya Imamu Tabari, utaikuta katika hali ya namna hiyo imeeleza. Fanya marejeo katika tafsiri ya Qur'ani ya Imamu Tabari, ameeleza katika hali ya namna hiyo. Kumbe ule mti uliopo katika jieneo lenye baraka ni mti unaitwa Ausaj, ambao ndio uliweza kuzalisha au kupatikana fimbo ya Mtume Musa kutokea katika mti huo Ausaj, katika hali za namna hiyo. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, madamu ni mmea wa Ausaj, na watafiti wameenda mbali zaidi na kutufundisha mmea wa Ausaj hata hapa kwetu Tanzania, baadhi ya maeneo unapatikana tena kwa uchache mno. Baadhi ya maeneo hapa kwetu Tanzania unapatikana, lakini kwa uchache mno. Tena katika baadhi ya misitu fulani tu. Tena misitu yenyewe ni misitu ya kawaida. Tunasema misitu kwa maana ni sehemu ambayo haikaliwi watu. Yaani kuna sehemu bwana Kimata, yani huwezi kusema ukatolea dalili kwamba ni msitu, lakini ni kama sehemu ambayo iliyoko na uwazi kama uwanda fulani hivi.
Kama jangwa.
Unajua kama mikoa ya Tabora, Shinyanga, hata baadhi ya maeneo ya Singida. Hata ukiwa unapita kwa usafiri tu wa basi, yani huwezi ukakuta maeneo ya misitu mikubwa sana yani, bali utakuta ni maeneo tu yako kama tambarale ambayo imejaa miti mingi sana, kama ile miti ya miba miba, ambayo imejaa maeneo kama hayo. Sasa maeneo kama yale pale ndio miti hii inapenda sana kuota. Sitaki niseme ni sehemu gani watu wakaenda kuigombania huko, ikawa tena hatari, na wakina bwana miti nao bwana shamba ikawa ni mgogoro mkubwa. Kwa hiyo mmea huu Ausaj ndio mmea ambao uliopatikanwa kwa fimbo ya Mtume Musa alayhi salam, ambao fimbo ya Mtume Musa alayhi salam ndiyo ambayo iliweza kupewa maajabu makubwa miongoni mwa maajabu ya Mwenyezi Mungu aliyoweza kumpa Mtume Musa alayhi salam ni katika fimbo yake Mtume Musa alayhi salam, kwa kuweza kupambana na wachawi. Wachawi ambao waliokusanywa walikuwa ni 70,000, wakafanyiwa mchujo mpaka wakabakia wachawi 7, bingwa kabisa hao, ambao yani wao ndio waliweza kuja kuletwa sasa kwa Musa, akidhaniwa kwamba Mtume Musa naye ni mchawi, sasa tumletee wachawi wenzake aje apambane nao. Sasa katika hali ya namna hiyo, wale wachawi katika mpambano akasema, qala, walimuuliza Musa, vipi utaanza kuroga? Wakasema qala alqu. Musa akasema basi nyinyi anzeni kwanza kuroga, halafu mimi nitakuja kumalizia. Sasa falamma alqau, wakati walipoanza kuroga, kutupa zile kamba zao za kichawi, fimbo zao za kichawi, cha kwanza walichokifanya, asema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, asema saharu ayuna nasi, waliroga macho ya watu, waliroga macho ya watu. Kisha baada ya kuroga yale macho ya watu, ni kwamba macho yaweze kuona kitu ambacho si halisi. Macho ya, kama jinsi ambavyo leo hii mtu karogwa macho yake, macho hayaoni, macho yamepoteza uono, macho yamepoteza nguvu, macho yanaona vitu vya ajabu ajabu tu na kuanza kuogopa ogopa, na hapo ndio hata mtu anaanza kupatwa na uenda wazimu.
Hata hawa mawenda wazimu waliojazana mabarabarani hawa, wakati mwingine unaweza kumkuta akili yake ni timamu kabisa, isipokuwa inakuja kuharibiwa ile akili yake kwa sababu ya macho. Kwa sababu macho yamerogwa, yanaona vitu vya ajabu ajabu. Maana yake sawa sawa, Bwana Kimata, macho yako ukimtazama Bwana Suleiman Mrangi yanarejesha majibu kwamba kichwa chake kipo juu, kipo chini, miguu iko juu, halafu mikono inatembea namna hii. Wewe utakaa sehemu kama hiyo? Utakaa naye Bwana Suleimani? Si lazima utamkimbia. Wakati wewe unavyomkimbia, huyu sasa kapatwa na nini? Sasa subiri bana, naye anakukimbiza. Sasa anakukimbiza na wewe unakimbia. Si utaonekana chizi. Kwa hiyo wakaroga macho ya watu. Kisha wastarahabuhum, kisha wakatengeneza yale macho yaweze kuwatisha watu, watu wakawa wanatishika kwa kile yale macho yanavyokiona na yale majibu yanarudishwa na macho, akili na sensi kwamba hiki ni kitu hatari kinaweza kanidhuru. Kwa hiyo watu wakataka wakawa wanakimbia hovyo. Asema Mwenyezi Mungu, wajau bisihrin adhim, kwa hakika wachawi walikuja na uchawi uliokuwa ni mkubwa katika hali za namna hiyo. Sasa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na sisi tunaenda kuitumia fimbo ya Mtume Musa alayhi salam, kwa maana ya shajaratul ausaj, mmea au mti wa ausaj ambao Mtume Musa fimbo yake imetokana na mti huu unaitwa ausaj, ambao umetajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tena mti wenyewe umetajwa ndani ya tafsiri katika Qur'ani. Katika hali ya kawaida huwezi kuuona, lakini ukija kwenye fasiri za wanawazuoni ndio unakuja kutajwa kwamba ni mti unaitwa Ausaj. Sawa eh? Alafu mti wenyewe sasa maajabu yake ni kwamba ni mti ambao ulioota katika sehemu yenye baraka. Alafu sehemu hiyo pia ndipo ambapo Mungu alipotaka kuongea na mtume wake Musa alayhi salam. Ukasema huo ni mtu wa kawaida huo shekhe? Njooni tuwachape wachawi, na watachapwa sana kwa kutumia
Ya Musa, ya Musa,
akaitwa ya Musa, Musa, inni ana Allah rabbul alamin, mimi ndiye Allah mlezi wa ulimwengu, na kuita njoo. Tena sasa Musa mwenyewe wakati anaitwa, kabla hajafika eneo lile, aliwaambia ndugu zake huko, anasema inni anastu nara la'alli, anasema mimi nimeona moto kule, nimeona moto, ngoja niuendee ule moto, pengine katika ule moto ninaweza nikapata kama kijinga, kihenge cha moto, yaani kijinga cha moto ambacho nikija nacho hapa ninyi mtapata tunasema kukota. Huku wanahitaji vile watu wamewasha moto kama muda wa baridi baridi, kisha umeuzunguka ule moto, wanapiga piga story huku lile joto la ule moto unakuja, tunasema kukota moto.
kuota moto.
Ni hivyo hivyo. Sasa akasema nitakuleteni kijinga cha moto ili muweze kukota moto, au katika kule kwenye moto kule kuna jambo ninaweza nikalipata ambalo likawa ni uongozi kwetu sisi. Sasa wakati anaenda kuufuata kule katika ule mlima Turi, sawa, ndipo hapo akaja kukutana na majambo haya ambayo tunayasema. Akafika pale, wakati hajafikia lile eneo la ule moto, akasikia ya Musa, inni ana Allah rabbul alamin. Halafu ile sauti yenyewe inapotokea, nudia, aliitwa Musa katika jangwa ambalo lile jangwa wakati ule Musa anapoitwa lilikuwa liko upande wake wa kushoto, kulia. Tena ile katika lile jangwa kuna kijieneo mubarak cha baraka sana sana sana, kijieneo hicho ambacho hapo hapo tena kuna mti. Ule mti ndio hapo kwenye ule mti ndipo palipotoka sauti ikisema, Musa, njoo bana Musa, mimi ni Mungu mlezi wa
Walimwengu.
ambapo huo mti sasa walioutafuta wanachuoni wanasema ni shajaratu au saji, ambao ndio fimbo ya Mtume Musa alayhi salam. Ndugu zanguni, tunaenda kutumia fimbo ya Mtume Musa ambayo ilionyesha maajabu makubwa kabisa kabisa kupambana na wachawi saba bingwa kabisa waliozalika kutoka katika wachawi 70,000 waliokusanywa na mtu ambaye aliyekuwa anajiita Mungu katika ardhi hii. Sembuse huyu mchawi Chuno ndo akutishe.
Chuno
Njoo tumchape kwa fimbo ya Musa alayhi salam.
wachawi 70,000,
70,000 wakabakia wachawi saba tu.
yaani kila 1,000 ikatoa mchawi mmoja.
Maana yake hiyo.
Alafu na walianza kufanya ile nini? Ile interview wao kwa wao, kuchapana chawi mpaka wakabakia saba bingwa ati.
Bato hilo.
Alafu wao ndio wakaja kupambanishwa na nani? Na Mtume Musa alayhi salam. Alafu Mtume Musa akaja kuwashinda kwa mmea huu unaitwa Ausaj, ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kautia baraka, yani maajabu makubwa ndani ya ule mti. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, bado mti huo wa Ausaj Mwenyezi Mungu bado ametuwekea katika ardhi hii, na sisi twende tukautumie kwenda kuondosha shari na matatizo ya kichawi yanayosumbua katika afya na miili yetu. Ni wapi? Ni siku ya Ijumaa mosi biidhnillahi tabaraka wa taala na Ijumapili yake. Njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua inayopatikana Chuno. Nyumba ya tiba na dua inapatikana Chuno, jirani na mnara wa simu. Waweza kuitafuta nyumba ya tiba na dua kwa namba ya 0713 43 98 91. Au pia nyumba ya tiba na dua unaweza ukaipata kwa namba hii 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, sasa miongoni mwa chawi ambazo Bwana Kimata ambazo huwa zina wadhuru watu, leo tutaongelea baadhi ya chawi kadhaa kadiri mwendelezo wetu tunavyoendelea, tujue namna gani ya kwenda kuondosha chawi hizo kwa kutumia fimbo ya Mtume Musa alayhi salam, kwa kwenda kutumia shajaratul ausaj.
Kuzibadilisha.
Na watu wengine kulingana na maeneo, yani mti mmoja huo huo kulingana na maeneo kuna majina tofauti tofauti.
Ndio.
Wengine wakauita ni shajaratu ausaj, lakini ni mti huo huo wengine wakaita ni shajaratu khinzirani kulingana na maeneo yao huko.
Shajaratu bambo.
Wengine kulingana na maeneo yao hakadha anasema shajaratu bambo. Sehemu nyingine katika miji mingine wanasema huo mti sisi tunaujua huku kwa jina shajaratul hadhi. Kama jinsi ambavyo sehemu mbalimbali kuna majina tofauti tofauti.
Ni kweli kabisa.
Sasa tunaenda kuutumia shajaratul hadhi au shajaratul khinzirani biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa miongoni mwa chawi ambazo zinazoweza kwenda kuwadhuru watu, mfano kuna sihrul khumur. Uchawi ambao unaoleta yani kama kufelisha, kudhoofisha, kutia uvivu. Yani unamkuta mtu ni kwamba hapendi kufanya kazi, hapendi kujituma, hapendi kupambana, hapendi, yani yupo yupo tu, yani kaishapoteza mwelekeo eti, na hata ukimshauri hawezi kuelewa. Njooni tumtibie huyu mtu kwa kutumia shajaratu el-ausaj. Nyumba ya tiba na dua ipo Chuno, jirani na mnara wa simu, kwa namba hizo ya 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Uchawi huu unakuwaje? Anasema hadha nau'u min anwa'i sihr. Uchawi huu wa kumfelisha mtu, wa kumtia uvivu mtu, wa kumtia nyong'onyo mtu, ni moja miongoni mwa chawi alladhi yaqumu bihi sahir, ambao huwa mchawi anaisimamia barabara, wa yuwasihim bidhalika shaitani linsi haqadan wa hasada, na ambayo huwawakilisha mahasi wadani watendaji wao kazi ambao ni mashaitani wa kibinadamu na hata mashaitani wa kijini, kwa haqadan, kwa mafundo yao, kwa chuki tu na hasadi. Leo hii umefanikiwa Bwana Kimata, una nyumba yako, kwa chuki tu watu wakakupiga chuma.
Watu wanakutia nyong'onyo au linyong'onyo.
Ala Kibakonde hicho linyong'onyo ya salamu. Linyong'onyo maana yake nini?
Si ndio hiyo linyong'onyo?
Nyong'onyo yani ya sonono. Yani ukawa una sonona sonona tu yani, au sivyo?
Unakuwa mvivu mvivu.
Wallah.
Yaani nifanye nisifanye, nifanye nisifanye.
Yani ni baba shababi kabisa, yani baba la mbegu kabisa yani. Lakini lipo tu mtaani tu eti.
Unajisikia michoko ambayo haieleweki.
Yupo tu mtaani eti. Na ndugu wanaweza kata, huyu vipi huyu mbona hata yani wala hana mpango eti. Wala hata wazo hana. Hayo ni kama maisha yanazidi kwenda.
Kumbe kashapigwa.
Maisha yanazidi kwenda spidi. Umri unazidi kuchomoka spidi ya hatari, wala hata haoni. Lakini kwa sababu kumbe kuna mambo ambayo yamekwisha mvaa katika maisha yake.
Ni siku ya Jumamosi na Jumapili ndugu zangu, katika hapa hapa mji wetu wa Mtwara, ndani ya mtaa wa Chuno Mnarani, karibia na mnara wa simu au kuelekea shule ya msingi Chuno au Machinjioni. Karibuni sana ndugu zangu ndani ya nyumba ya tiba na dua, tuje tupate dawa mbalimbali za maradhi mbalimbali. Lakini wiki hii tuna dawa hii ambayo inaenda kwa jina la Shajaratul Khawsaj. Karibuni sana kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Pia usisahau kuja na kamba yako ya mgomba, ambayo kamba hiyo itakuwa na urefu kutoka kwenye vidole vyako vya mkono hadi bega lako.
Ya salam.
Itakuwa inatosha kabisa kuja kufanyia kazi yetu. Lakini ingependeza zaidi ukavaa nguo nyekundu kama unayo, au labda kama huendani na hiyo rangi, vaa nguo yoyote, lakini ukivaa nguo nyekundu tutakuja kumaanisha kabisa tunaenda kufanya jambo fulani, kwa sababu rangi nyekundu huwa inaeleweka shehe. Inaeleweka maana yake. Kwa hiyo ndugu zangu, vaeni nguo nyekundu tuje tuwachape kweli kweli.
Na zile kama Bwana Kimata ni kwamba tutaenda kufanya amthila, tutaenda kusemea kwa Mwenyezi Mungu kwa vitendo, kumwambia ya Rabbi, sisi ndio tuliofungwa, tukafungwa kuwa watu wasonono, tukafungwa watu tukawa hatujielewi, hatujitambui, tumefungwa, akili zetu hazioni mbali tena, hazina mtazamo, hazina plani yoyote ile ya maisha.
Naam. Naam. Ndio. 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 Ndio.
Mwenyezi Mungu, hivi ndivyo alivyotufunga ya Rabbi. Kisha biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama tunavyofungua hivi vifundo ndivyo tufungue katika maisha yetu, katika majambo yetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu na mambo kadha wa kadha. Naamini kwa idhini yake tabaraka wa taala tunaenda kufanikiwa, sambamba na maneno yake Mwenyezi Mungu ambayo tutatumia kumlilia yeye Allah tabaraka wa taala. Baadhi ya nukta ya maneno yake tutachukua na kuyaweka katika kiitikio chetu. Mwenyezi Mungu amesema, majitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, kwamba yote mliokuja nayo ya kichawi kwa hakika Mwenyezi Mungu hatoweza kuyafaulisha. Basi Mwenyezi Mungu hawezi kufaulisha mambo ya kifisadi. Majitum bihi sihru inna Allaha sayubtiluhu.
Naam.
Majitum bihi sihru Allahu sayubtiluhu Allah naruddu bika al-a'da min al-insi wal jinni Allah naruddu bika al-a'da min al-insi wal jinni Allah ma ji'tum bihi sihru Allahu sayubtiluhu Allah.
Minal insi wal jinni minal insi wal jinni
Haya tutamwambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Endelea kuitafuta nyumba ya tiba na dua kwa namba hizi, namba 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Ama sadaka yake, dua yetu na dawa yetu ya kufunga na kufungua na kupata shajaratul ausaj, fimbo ya Musa, tutaenda kuipata kwa sadaka ya shilingi 10,000 kwa chupa, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, kwa katika hali ya namna hiyo utakuta wachawi wamewakilisha mashetani na machawi ya aina mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumharibia mtu maisha yake, intiqama mimman ya'maluna lahu hadha sihri, kwa ajili ya kumwangamiza mtu ambaye wanamtengenezea chawi hizo. Kaadatihim, kama kawaida yao wachawi huhitaji mambo mengi sana, baadhi ya mambo ambayo wanahitaji. Kwa mfano, yatlubu al-iltiyani bi athari min atharihi min thiyabi, kama vile kuleta athari za yule anayetaka kurogwa.
Ndio.
Wapo ambao wanachukuliwa athari zao, na moja ya athari ni kama vile nyayo, nywele, nguo,
Nywele. Watachukua vivuli.
vivuli, kucha. Hizi ni athari za anayerogwa.
Maji ya kuoga.
Sasa wewe endelea kuzikatakata kucha zako kwenye vibaraza hapo, ukiwa unajua niko na mashoga zangu mimi, shoga na kucha nzuri kweli kweli. Shauri yako, shauri yako ndugu yangu. Endelea kujidani hizo nywele zako unazichana kwenye kishanuo, halafu unazitelekeza hivi hivi. Kumbuka hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya chawi iliyompata ni kwa sababu ya nywele zilizobakia katika shanuo.
Naam.
Sawa? Wapo ambao leo hii anawinda nyayo yako wapi aipate? Pale ulipokanyaga kateke mchanga. Sasa kama kawaida yao wanachukua vitu vya namna hii na kwenda kuwarogea watu katika hali za namna hii, au kofia, au ile nguo ya ndani ile. Watu tena watu wanapenda yani akishafua anatoka nje kabisa, ndio anaenda kuianika nguo ya ndani nje kwenye kamba kule. Sekunde tu watu waishaipitia. He, jamani nguo yangu hii nini niliacha hapa, ndo haipo tena hivyo. Wangapi wameshapotelewa na zile nguo zao za ndani? Utakuta ni tele kwa tele.
Watu wameenda kupiga chuma huko.
Watu washapigwa vyuma. Sasa ukipigwa vyuma usitarajie kwamba kuna mambo mengi yanaweza katokelezea. Aidha ukafungwa uzazi, aidha ukasababishwa wewe ukawa ni mtu wa kutokwa tu na damu tu, unatokwa tu na damu, au ikatokelezea kwamba ukaenda kufungwa nguvu za kiume zikawa hakuna tena kabisa, au ikatokelezea wewe baada ya kuwa umeshachukuliwa ile hali ikawa uzazi tena ukawa hakuna kabisa, na mambo mengi kadha wa kadha yanaenda kutokea hapo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ndio maana tumekuja na fimbo ya Mtume Musa alayhi salam ambayo inaitwa Shajaratul Ausaj, ambao ni jina la mti wenyewe hasa ambao ulivyotajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, unaitwa Shajarat al-Ausaj kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa huyu mtu utamjuaje kwa dalili hizi? Hebu zisikilize hizi dalili za kuweza kumtambua sasa mtu aliyepigwa uchawi wa namna hiyo. Anasema mahabbatul wahida wal azala. Kwanza ni mtu mwenye kujipenda, kukaa peke yake peke yake tu, kujitenga kujitenga tu, hana mashirikiano na wenza wake. Hiyo ni moja kumtambua. Lakini karahiyatul ijtimaiya ni mtu mwenye kuchukia vikao vikao, yani mjumuiko na watu, hapendi kujumuika na watu, yupo yupo tu katika hali za namna hiyo. Lakini yufadhilu as-simti daima, ni mkimya sana, hanaga cha kuongea chochote kile, mtu ni kutoa tu macho tu, haongei. Unamkuta kama wanasema bumbuazi, si ndio? Lakini kitu kingine anasema kaabatu wal intiwa, lakini mtu anakuwa na tabu, shida, ni ile yani sitofahamu fulani katika maisha yake. Lakini tajiduhu daima sharidan dhihnia, utamkuta mara nyingi sana akili yake inaenda resi, inaenda speed kweli kweli. Lakini pia daima fi ra'sihi sudaa shadid, lakini mara nyingi mtu huyu utamsikia analalamika maumivu ya kichwa, maumivu na kichwa na yeye. Lakini karahiyati lilamal wa adami qudrati alayhi, lakini mtu huyu utamkuta anachukia mambo ya kazi. Yani wewe ukitaka kugombana naye muulize, bwana hivi wewe kwa nini hutaki kufanya kazi? Mtagombana. Mtagombana katika hali za namna hiyo. Hii ni dalili ya kumtambua huyu mtu kwamba amepatwa na chawi inaitwa sihrul khumur, ambayo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala tunaenda kuzitatua na kuzivuruga vuruga, kuzivunja vunja, kuvunja minyororo yote ya kichawi ambayo tuliofungwa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala kwa kutumia shajaratul ausaj, mti unaoitwa ausaj ambao umetajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, ambao ndani katika mti huu ndipo palipopatikana fimbo ya Mtume Musa alayhi salam. Lakini pia usisahau kuja na kamba ya mgomba, usisahau kuja na kamba ya mgomba ambayo tutatumia kufunga na kufungua, kwa maana ya kumwambia Allah tabaraka wa taala kwa namna ambavyo tulivyofanzwa na wachawi, na tunaenda kufungua yote ambayo yaliyofanywa na wachawi kwetu sisi, na itapendeza pendeleo la nyumba ya tiba na dua kama tutakuja tumevaa nguo nyekundu na kuonyesha ishara kwamba leo wachawi wanaenda kuchapwa na watachapwa sana kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Endelea kuitafuta nyumba ya tiba na dua kwa namba ya 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, na usisahau kwamba sadaka yako ni shilingi 10,000 kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala ya kuja kupata fimbo ya Mtume Musa, Shajaratul Ausaj, ambayo kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani tumeitafuta mpaka imepatikana. Unajua hii Bwana Kimata, nilikuwa hii dawa nilete muda mrefu sana, lakini nimeutafuta mti mpaka ya salam. Kwa hiyo kwa idhini yake Subhana unaenda kupatikana siku ya Jumamosi.
Lakini mambo mazuri hayahitaji haraka.
Naam. Lakini pia kitu kingine Bwana Kimata na ndugu zangu wasikilizaji, tunasema kwamba kuna uchawi unaitwa sihru habsi sauti au man'i, uchawi wa kufunga sauti. Uchawi wa kufunga sauti, yani mtu sauti inakuwa haitoki kabisa, sauti imefungika. Na haya mchawi anayaweza kama sio kuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kama mimi na wewe hatutoweza kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kutaka msaada wake, wallahi tallahi billahi, wachawi watatusumbua sana. Lakini nasema mimi bwana Suleiman Mrangi jana nilimuuliza ile mtu kujitoa muhanga kwa Kiingereza wanahitaji ile, akasema
Sacrifice.
niku sacrifice. Kwa maana yake nyumba ya tiba na dua imejisacrifice kwa ajili yako wewe ndugu yangu msikilizaji, kwa manufaa yako, kwa maisha yako, kupambana na mchawi ambaye anayekuwinda wewe. Sisi tunaenda kununua ugomvi huo. Sheikh, si jambo dogo hilo. Yaani unaenda kununua kesi ya mtu, kesi yenyewe ya uchawi, si jambo dogo hilo.
Kesi yenyewe ya uchawi.
Umerogwa na mzee Chipuputa huko na mzee Chikonkola, afu mimi naenda kununua huo ugomvi, si jambo dogo hilo.
Tena hilo neno alikuwa anapenda sana kulitumia yule mheshimiwa hayati
Dr. Magufuli
Magufuli. Alikuwa anapenda sana, anasema mimi na sacrifice maisha yangu kwa sababu ya kwenu nyinyi wa Tanzania maskini.
kwa ajili ya Tanzania.
Sasa huyu mtu aliyerogwa uchawi ili akafungwe sauti yake anakuwa na dalili zipi? Miongoni mwa kumtambua mtu huyu tunasema ni shuuru bisuubati fi ikhraji alkalam. Ni mtu huyu anakuwa anapata uzito mkubwa sana wa utokaji wa sauti yake. Huyu mtu vipi? Si anakuwa ni sauti nzuri tu, anaongea vizuri tu, leo hii anaitafuta sauti kwa tochi, kumbe amepigwa chuma. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi katika hifadhi yake. Lakini pia dalili ya pili tunasema shuuru bidhiqi fi tanafus, mtu huyu atakuwa na dhiki ya upumuaji. Umepanda kilima baba, lakini hawala, kwa sababu tayari ule mfumo mzima wa sauti, bwana Kimata, una vitu vingi sana mpaka sauti kuja kutoka, ikiwemo hata msaada wa mapafu, kwa sababu unapoongea kunakuwa na hewa maalum inayotoka. Ili uweze kuongea lazima kuna mashirikiano na hewa kutoka mdomoni kwenda nje, lazima hivyo. Na kama ni hewa inatoka mdomoni kwenda nje wakati anapoongea mtu, maana yake ile hewa inatoka kwenye mapafu. Kwa lazima na mapafu pia yataenda kuathirika katika hali za namna hiyo. Na mapafu yakishaathirika kwa uchawi, kwa lengo tu la kukata sauti. Unajua uchawi unaweza maradhi ya uchawi yanaweza kuja kuzalisha maradhi ya kisayansi. Unajua hilo? Kwa hiyo wapo watu ambao wana pumu lakini ni pumu za kichawi. Tibia na kutibia pumu haziishi. Wallahi nakwambia shekhe wangu, huu ni mtihani. Ni nyumba ya tiba na dua
Sacrifice.
imejisacrifice kununua ugomvi wako wewe uliyepigwa chuma na mzee Chekereni, uliyepigwa chuma na mzee nani yule?
Nakada.
Mzee Nakada, uliyepigwa chuma na mzee Kitele. Njoo kwa kutumia fimbo ya Mtume Musa alayhi salam.
ambayo kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa kujielekeza kwake subhana subhana, wallahi tallahi billahi, maajabu makubwa yanaenda kutokea siku ya Ijumamosi. Njoo tuna kamba yako, takuja kuonyesha ufundi mkubwa sana wa namna gani ya kuweza kuwakandamiza na kuwatandika wachawi kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Njoo na kamba yako hiyo, kamba ya mgomba yenye urefu sawa na mkono wako, kuanzia kwenye bega mpaka ncha ya kidole chako, kipimo tu hicho inatosha kabisa yani. Sambamba na ile nini ile shajaratul ausaj ambayo itaenda kupatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu, na dua ni bure kabisa. Tena tutarindima ya salam kama jinsi inavyoeleweka nyumba ya tiba na dua kwa kusoma dua, mashallah, ikirindimisha dua ni mwanzo mwisho, mpaka hata wewe mwenyewe unajihisi kwamba hapa Allah katupokea. Tena tutamwambia Mwenyezi Mungu maji itumbihi sihiru inna Allaha sayubith, kwa maneno yake Allah aliyosema na kutuletea sisi ummati Muhammad, na sisi tunaenda kutumia yote mliokuja nayo wachawi, basi Mwenyezi Mungu hayawezi kuyapokea na ataenda kuyaharibu na kuyavuruga vuruga, na sisi tunaenda kuyatimua na kuyavuruga. Tutasema maji itum bihi sihiru Allahu sayubitiluhu Allah. Ya salam, jambo kubwa hilo. Kwa hiyo hiyo ni moja ni dalili za mtu wa namna hiyo. Lakini hubutu fi darabatu alqalbi alaqali majhud, lakini mtu huyu aliyerogwa jambo la sauti, utamkuta hata mapigo yake ya moyo yanamwenda mbio. Yani yale maradhi, yani ule uchawi hautoishia tu kwa sababu kwenda kufunga sauti yake, bali utakuwa na athari nyingine nyuma ya pazia. Mojawapo ni tatizo la moyo. Leo hii wapo watu ambao wana maradhi ya moyo. Moyo imekuwa ni kila siku inasemekana kwamba ni pressure, pressure, pressure na yeye. Lakini ni pressure gani ambayo inapewa matibabu haishuki? Jadi unamkuta mtu ameondoka nyumbani anaenda hospitalini, akipimwa anaambiwa wewe mbona pressure yako iko juu? Kwa pressure hii ilikuwa inatakiwa ulazwe. Saa hizi uko barabarani unatembea, umekuja peke yako, unasema yeye nimekuja peke yangu. Peke yako kwa pressure hii, Madaktari wanasema muandalieni kitanda alazwe huyu. Anasema jamani, mimi niko vizuri. Vipimo vinasema huyu hawezi kutembea hata sekunde 10, lazima atadondoka tu kwa pressure hii. Lakini mwenyewe anakuambia mimi nimetoka wapi? Labda nimetoka wapi kule Shangani mpaka huku Mkanaredi, tena kwa mguu. Daktari anashangaa kwa pressure hii, kumbe ni pressure za kichawi. Na zipo nyingi sana ambazo watu wamepigwa na anahangaika tu yeye kuhangaikia pressure ya kisayansi, kumbe ana pressure ya kichawi katika hali za namna hiyo. Haya yote tunaenda kuyaondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia buhtu fil hanjara. Hanjara ni nini hiki? Koromeo, sio? Yani kuhisi ukavu, yani kama kukwaruza sio kukwaruza, ukavu, kukereketwa sio kukereketwa, katika hali za namna hiyo. Zote hizi ni chawi ambazo zinazowasumbua watu, ambazo tunataraji kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala kwenda kuziangamiza na kuzitokomeza kwa nguvu yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Bwana Kimata, wapo watu ambao waliorogwa masikio. Leo hii masikio yanatibiwa hayaponi, masikio yanatoa uchafu, masikio yameziba, masikio hayasikii tena, masikio mpaka zile ngoma zimekufa kabisa. Yani ili akusikie mpaka kutazame namna hii, angalie ile midomo yako inavyocheza, ajue huo mdomo ulivyocheza hapo imekuwa ni ma i g, hapo kaongea anataka maji huyu. Mtu ulikuwa uko mzima kabisa. Na hizi zote tunaenda kuziondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala, ambazo moja kumtambua mtu ambaye ana tatizo la masikio yake ambayo liweza kurogwa katika hali ya namna hiyo, ambapo tunaenda kuondosha kwa kutumia shajaratul ausaj, fimbo ya Musa. Tunasema yasuddu udhna almaridhi biasba'ihi fala yakadu yasma. Yani atajikuta kana kwamba katika masikio yake kuna vidole au kuna kidole kimeingia katika sikio, kitendo ambacho kinachompelekea yeye asiweze kusikia, kitendo ambacho kinachoweza kumfanya asiweze kusikia. Lakini yaqumu biman'i hawai min wusulihi ila udhun almarid. Lakini pia chawi zile zinafanya kusimamia, Kuzuia upepo ambao ni unaobeba ile sauti ya mtu na kwenda kwenye sikio la ndani na kuchambuliwa hiki kilichoongelewa ni kitu gani. Kwa sababu bwana Kimata, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyotuumba wanadamu, wallahi ametuumba kwa maajabu makubwa sana. Allah Tabaraka wa Taala amejalia vitu viwili, Kuna sikio la nje na sikio la ndani, ni vitu viwili tofauti. Hiki kilichopo hapa kinachoonekana ambacho ndio tunachokiita ni sikio, hii tunaita ni sikio la nje. Lakini kinachosikia sasa chenyewe, kinachosikia kipo ndani. Kama hivi mimi ninavyoongea tayari umenisikia, kinachosikia kipo ndani, sio hiki. Hiki ni sawa sawa kama ule ungo wa Azam ule, inakusanya makorokoro yote, yanapelekwa kule, kisha kule ndani ndio kunaenda kuchambuliwa kinachotakiwa ni kitu gani. Ndio maana Allah akasema walahumul adhanu la yasmauna biha. Sikiliza hayo maneno, wanayo masikio lakini hawasikilizi. Kumbe kuna masikio na kuna kisikilizio. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, sasa watu hawa wamepatwa na mitihani ya namna hiyo, lakini pia mambo mengi sana, al-ubthu bimarkazi as-sam'i fil mukhi, lakini pia kwenda kurogeka mtu katika ubongo wake, katika markazi au sehemu kuu ya masikio ya mtu, na kwenda kuchambuliwa hiki kilichoongelewa ni kitu fulani, ubongo wake unakuwa hausensi tena eti. Kwa hiyo unaweza kuona unamwambia, unamuita tu Kimata. Kimata, sina kuita, sina kuongelesha Kimata. Anakutolea tu macho namna hii. Hajui, unaweza kumlaumu kwamba huyu kumbe hasikii, na hata kama kinachosikika ile markazi katika ubongo wake, ile center ya usikivu haifanyi kazi tena. Kwa idhini yake Tabaraka wa Taala tunaenda kuiondosha. Wa ikhwan, ndugu zangu, yapo mambo mengi sana sana sana, na tutakuja kuyaeleza mdogo mdogo, taratibu taratibu, katika hali za namna. Tutakuja kuyaelezea macho, kwa nini watu wanapatwa na upofu wa macho, kwa nini watu uono wao haupo. Hata uchawi pia unawezekana. Ukirudi katika maneno ya Mwenyezi Mungu, mwanzoni nilivyoanza, anasema wasaharu ayuna nnas wastarhabuhum, wachawi waliroga macho ya watu. Eshe, dogo hilo. Si wapo ambao wanaohisi kabisa kama macho yao hayaoni, macho yao yana ukungu, macho yanaleta giza, na pengine hapa usoni katika ngozi ya mubashara wake, ngozi ya uso, anahisi kama kuna ule utandu wa zile kamba au zile nyuzi za buibui zimetanda usoni mwake, na akisema labda afikiche fikiche hivi afute, hazionekani, hazikamatiki. Zote hizo ni chawi. Lakini yote kwa yote tunasema tunaenda kuondosha chawi katika miili yetu, tunaenda kuondosha chawi katika majumba yetu, tunaenda kuondosha chawi katika biashara zetu, tunaenda kuondosha chawi katika familia yetu kwa kutumia shajaratul ausaj, fimbo ya Mtume Musa alayhi salam. Unachotakiwa kukifanya, njoo na kamba ya mgomba, kwa sababu miongoni mwa nyenzo za kichawi ni kamba kamba hizi na fimbo fimbo. Unamkuta mtu akiruka anaruka kwenye fimbo. So unaona hata hizi fagio hizi, zile fagio za kusimama, anasema anafajia ua, si ndio? Zina kijimti. Alafu kule chini ndio kumepangwa zile ndani zenyewe zile. Alafu anasika chelewa anakuwa anafajia, anasema nafajia ua, sio? Wachawi huwa wanaruka kwa kutumia nyenzo ile, kijiti kile. Kwa hiyo na ndio maana utawakuta na wao pia, hata Allah aliwatolea mfano wale walipokuja walianza na advertise hiyo. Sasa na sisi tunaenda kuwashinda kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ingawa wapo wengine wanaruka kwa ungo. Sasa njoo uchukue shajaratul ausaji kaiweke nyumbani kwako pale, nitakuelekeza kwa namna gani ya kufanya, na kwa dua utakayomwambia Mwenyezi Mungu, kama hatodondoka mtu na ungo wake pale nyumbani kwako, asubuhi namkuta bibi fulani, hata na wewe nimepotea njia, network zimekatika. Maana kuna network huwa zinawakatikia, maana zikikatika ndio hapo panapodondokea hapo hapo. Moto amekata moto, fuse hazijafanya kazi tena, ni betri imeisha. Sasa zinaenda kumalizwa kwa kutumia shajaratu el ausaj. Mimi nimalize ya kwamba kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atujalie kula kheri. Tukutane siku ya Ijumaa mosi na Ijumapili yake kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Tunaenda kupambana na maadui zetu, maadui zetu minal jinnati wanasi, wanaotokana na watu, majini na watu. Na ndio hata ukiangalia hao maadui ambao tunaenda kupambana nao, na ndivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyoeleza hivyo hivyo tena kwa majina yao, minal jinnati wanasi, walladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wanasi, ambao wanaleta shida katika miili ya watu, katika vifua vya watu, ni watu miongoni mwa watu na majini ambao ndio wanaleta shida. Sasa leo hii wachawi imekuwa ni mtihani sana katika maisha yetu. Leo hii wachawi imekuwa ni shida sana katika maisha yetu. Leo hii wachawi imekuwa ni shida sana katika familia zetu, katika miili yetu. Kumbe hata Allah Tabaraka wa Taala katupa bakora nzito sana iliyopo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an cha kuwadhibiti wachawi wasiweze kuleta madhara katika afya zetu, katika familia zetu, katika biashara zetu, katika mipango yetu, wasiweze kuleta madhara ya vifungo vyovyote vile katika maisha yako. Usifungike katika biashara yako, usifungike katika familia yako na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kwa fimbo, kwa mti huo ni bakora nzito kwa wachawi na uchawi wao, kama jinsi ambavyo Mtume Musa alayhi salamu aliweza kuwaonyesha ule umwiba, yani ule ubakora wenyewe wa fimbo ya Ausaj, fimbo ya Mtume Musa. Basi na sisi tunaenda kuonyesha maajabu kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Mimi nakwambia ndugu yangu msikilizaji, kama mtu ataweza kuipata hii shajaratul Ausaj, kwa mathalan akaenda kuitumia ndani ya nyumba yake, yani sio ajabu kukuta mtu amedondoka uani kwako, si ajabu, ni vitu vya kawaida, kwa sababu moja ya maajabu ya mti huu yani unautumikisha kwa namna unavyotaka. Unautumikisha mti huu kwa namna unavyotaka. Ukinuilia kwamba mchawi adondoke na atadondoka, mchawi aumbuke na ataumbuka, na kama jinsi hivyo ilivyo na kwa namna nyingine yoyote ile. Anase chitola, akija kununua kwangu anase na atanasa kweli. Sasa katika hali za namna hiyo, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatufanyia wepesi. Unachotakiwa kuja nacho ni sadaka yako ya shilingi 10,000 kwa maana ya kuipata hiyo dawa, lakini pia kwa maana pia ya kamba yako ya mgomba, kwa maana ya kwenda kufungua mafundo kama ni kwa ajili ya shamba lako, kwa kwenda kufungua mafundo kama ni kwa ajili ya mwili wako, kwenda kufungua mafundo tuliofungwa kama ni katika vizazi vyetu, kwa wazazi wetu, au vyovyote vile itakavyokuwa kwa waja wanadamu, kwa sababu watu hatulingani matatizo yetu. Kwa hiyo ni kuombe kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, fikisha taarifa hii kwa mwenzio ili uwe ni balozi mwema wa mambo mazuri, kwa sababu mwenzako akifanikiwa na wewe unapata thawabu. Usikubali kumwona mwenzako ameendelea tu kuugua maradhi ya kichawi, na wakati sauti kama hizi unazisikia, bali taarifa hii unakaa nayo peke yako peke yako. Hapana, mfikishie mama fulani, mfikishie baba fulani, na wewe utapata thawabu kwa kuweza kumsaidia ndugu yako kuweza kuondokana na matatizo, kwa sababu umuonyesha njia iliyokuwa sahihi ya kwenda kuondoshea matatizo yake kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Endelea kupiga kwa namba hizi ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Wabillahi taufiki. Nikutakieni usiku mnono na wenye kheri na fanaka tele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.